Ukiona mwanaume yoyote anaamini kwamba mwanaume mwenzie anaweza akapewa pesa na mwanaume mwenzie, au akapewa gari, akapewa nyumba, akapewa kiwanja, akapewa ng'ombe. Yaani ukiona mwanaume yoyote ana imani hiyo kwamba inawezekana tu kuna tajiri anaweza akakupa gari, jua kabisa huyo ni shoga. Yaani kama huko mtaani kuna mtu unabishana naye anasema, oh, God zile gari sio za kwake, kapewa na fulani, aliwahi kukutana na fulani siku moja, itakuwa ndo huyo amempa magari, kwa sababu yule tajiri muda mrefu sijui imekuwaje, kamekwenda kamerudi. Mtumie video hii mtu yeyote ambaye anasemaga fulani, mali zile anazotumia sio zake, za fulani. Ina maana huyo mtu anadhihirisha ushoga na anaaminisha watu kwamba ye ni shoga, ye ni gay. Kwa sababu how come mwanaume mwenye akili timamu, mwanaume lijali, ukawa unaamini kama kuna mwanaume mwenzio anaweza akapewa gari, akapewa nyumba, akapewa pikipiki for free? Yani mwanaume mwenzio anaenda anatafuta hivyo vitu afu anakupa. For what purpose? Kuna profit gani anapata kutoka kwako? Au wewe ni shoga mwanetu? Kwa sababu mashoga machoko ni wengi sana town. Yaani mjini wazawa wengi machoko. Yaani hii iko wazi. Wazawa wengi ukipishana nao unakuta wana makalio, yani wanatembea kabisa, unaona mtu amekatika kabisa, kiuno kimekatika. Sasa unajiuliza mwanaume kiuno anafanyia nini? Mwanaume makalio makubwa anafanyia nini? Kwa hiyo mimi binafsi niseme hivi, hakuna namna mwanaume mwenzio anaweza akakupa hela for no reason. Hakuna namna mwanaume mwenzio anaweza akakupa gari. Ya, hii inawezekana vipi? Yaani mimi nikupe tu wewe gari for what purpose? Hata watu wa kujiunga na nguvu ya pesa na jicho la tatu wanalipia 500,000. Ndo mtu aende kwenye akili yako, futa kabisa kama kuna mtu ambaye ataenda atateseka yeye alafu aje akupe magari yake, akupe nyumba, akupe kila kitu. Ukiona mtu yeyote anamiliki kitu, jua ni cha kwake. Hakuna namna mtu anaweza akakuruhusu akupe magari yatoke Dar, yabebwe, yaje mpaka Nairobi, yaende Kampala, yaende Rwanda. Magari ya kwake yanatembea tu. Unapovuka nchi kwenda nchi nyingine ni lazima kuwe na blue card. Sio kama mnaelewana. Kwa hiyo acheni kudanganyishana. Mimi sina bosi na sijai kuwa na bosi kwenye maisha yangu yote. Nina washikaji tu, yani nina wana tu kwamba fulani namjua, alafu ana michongo yake, mimi na michongo yangu. Kila mtu ana michongo yake. Kwa hiyo yale masuala ya kufikiria kwamba eti chifu anaweza akawa na fulani sijui fulani ndo ana oya bro. Mimi Mnyakyusa, mimi ni straight man, mimi sio mzao, wazao ndo machoko. Kwanza mimi mwanaume mwenzangu ananipaje kitu for free nikakubali? Mimi ni shoga, mimi siwezi kukubali mambo ya kisenge. Si mnaelewa? Alafu na nitaendelea kuwapelekea moto tu mpaka mkome. Mmeona mlivyoumbuka? Mmeumbuka vibaya sana. Yani mmeumbuka, yani mmeumbuka ile mkuumbuka. Yani mmeumbuka ile kuumbuka. Naonea mpaka huruma, mmeumbuka ile kuumbuka. Sina bosi na sijai kuwa na bosi na sitarajii kuwa na bosi yoyote. Kama kuna mtu anakuambia yeye ni bosi wangu, yeye ni fala kama mafala wengine. Mimi sina bosi. Tuelewane hilo. Sina bosi na sitaki bosi. Na sijai kuwa na bosi. Kila kitu ninachofanya najua mimi nafanya nini. Si mnaelewa? Kila mtu aishi maisha yake kwa amani. Yaani ishini muenjoy maisha yenu. Kama unateseka, teseka maisha yako kimya kimya. Usitake kuteseka ukataka na wengine wateseke kama wewe. Hiki ndo kipindi chako cha kuteseka. Endelea kuteseka kimya kimya, sawa? Haya.